Upande wetu sisi, mimi nasema tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii dhidi ya JKT Queens. Tunajua JKT ni timu bora katika ligi yetu ya Tanzania na katika ligi yetu ni bingwa mtetezi na hivi karibuni ametoka kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutaendelea kwa tahadhari zote kutokana na aina mpinzani ambayo tunaenda kukutana naye. Lakini kwa upande wetu mimi nasema tumejiandaa vizuri.
Si mara ya kwanza kucheza na JKT Queens, lakini ni mara ya kwanza kucheza katika shindano la Ngao ya Jamii. Hivi kwenu mnalichukua kwa uzito upi?
Mimi nasema kwanza tunaichukua kwa uzito wa kipekee. Kumbuka mechi ya mwisho sisi na wao kwenye mechi ya ligi walitufunga goli 3 tena nyumbani. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tunacheza na moja kati ya timu bora sana katika ligi yetu. Kwa hiyo kwa msimu huu mimi nasema tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi ya kesho hiyo ngao.
Swali? Yes.
Coach, msimu uliopita kwa maana ya ligi kuu hamkufanikiwa kupata alama 6 mbele ya JKT, mlipata alama 1 ambayo na sare pale Jenerali Isamuhyo. Namna ambavyo unauendea kwenye mchezo, kuna wachezaji utawakosa kuelekea katika mchezo, lakini pia nini ambacho umezungumza na wachezaji wako kuhusiana na mchezo huu mkiwa mnaenda na kumbukumbu ya kupoteza mabao 3-0 kwenye mchezo wa ligi kuu?
Mimi nasema kwanza ule msimu umeshamalizika, huu ni msimu mpya. Ukiangalia pia kikosi chetu cha msimu huu ni tofauti na msimu uliopita. Ni kipindi ambacho kunakuwa kuna mabadiliko, kuna baadhi ya wachezaji hawatakuwepo, lakini pia kutakuwa kuna maingizo mengine. Mimi nasema kwa matayarisho, kwa maana matayarisho kwenye kiwanja cha mazoezi, naamini tulikuwa tunafanyia kazi yale mapungufu ambayo tuko nayo katika timu. Na ukiangalia opponent wetu ana mazuri, ni timu ambayo ina uzuri wake na madhaifu yake. Kwa hiyo maandalizi yetu yamelenga kukabiliana na uzuri waliokuwa nao na kuangalia namna ambavyo tutaweza kutumia madhaifu aliyokuwa nayo mpinzani wetu. Tunaamini kabisa atatusaidia kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Kochi, mchezo wenu wa mwisho wa kirafiki dhidi ya Geita mliibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni mchezo ambao ulitosha kuiandaa timu kiasi gani kuelekea mchezo ambao mnaenda kucheza, ukizingatia opponent wenu kama ulivyokuwa unazungumzia kutoka kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia umeona unaandaa kwa kizoezi?
Unapokuwa katika mechi za majaribio kwenye kipindi cha maandalizi ni kipindi ambacho unafanya mazoezi kutokana na aina ya wachezaji ambao uliokuwa nao. Ni kipindi ambacho unajitahidi kutumia wachezaji, yani wachezaji wako wote ambao uliokuwa nao. Kwa hiyo unaweza kuta mechi kama ile unatumia wachezaji karibuni wote. Kupitia mechi hiyo pia kwa sababu ilikuwa ndio mechi ya mwisho kuelekea katika mechi yetu ya Ngao ya Jamii, nasema kwa upande wetu pia imetusaidia kuhakikisha kwamba tunapunguza baadhi ya makosa ambayo yamejitokeza, kuhakikisha pia mechi hiyo tunaiendea tukiwa kama sio kuiondoa kabisa, tuhakikishe kwa kiasi kubwa tumepunguza makosa yetu.
Naweza kusema kwa upande wa wachezaji, nashukuru Mwenyezi Mungu tupo salama. Tumepata muda mzuri wa kutrain Dar es Salaam, tuko vizuri, timu iko vizuri, wachezaji wana morali. Kutokana na kuwa mwalimu amesema tunaenda kucheza mechi ambayo ni muhimu sana kwetu na mashindano ni kwa mara ya kwanza Ngao ya Jamii. Kwa hiyo ni kwa aina gani ipo kubwa, na naamini kila mchezaji wangu anajua vile tukicheza na JKT vile mechi inavyokuwa na si vile tunavyokuwa tunacheza, lakini kesho tunaenda kucheza Ngao ya Jamii. Tunajua tunaenda kucheza na bingwa mtetezi, tunawaheshimu sana. Wametoka kucheza CECAFA, wengi wameisaidia timu ya taifa kufuzu AFCON. So najua watakuwa mind zao bado wapo kwenye game, japokuwa sisi tulikuwa likizo, lakini tumepata nafasi ya kutrain pre-season, tumepata friend games nzuri. So mimi naamini kwa wachezaji wangu, kwa niaba ya wachezaji tayari tumeshapokea kutoka kwa benchi la ufundi, naamini wote tuko vizuri na tunajua umuhimu wa game yetu kesho.
Swali?
Naamini hakuna mchezaji ambaye anakaa kwenye timu muda wote. Nashukuru Mwenyezi Mungu, maingizo mapya yaliokuja kwenye timu, walimu wamejitahidi, wamekopi mapema. Ina maana wameingia kwenye fountain, wamekuta mifumo ambayo ilikuwepo, wamekuja tayari walimu wameshawaingiza kwenye vile si tunacheza na vile tupo na tunakuwa tunaongea sana. Mimi kama captain tunakaa sana na wachezaji wangu wengi wapya tayari tumeshakuwa organized, kwa sababu najua hakuna mchezaji ambaye kila siku atakuwa mgeni.
Tayari wamesha kopi na tuko vizuri kwa ajili ya kesho, kwa maana bado siku chache kwenda kwenye ligi. Kwa hiyo naweza nikaichukulia kesho kama ni game ya kwanza kwenda kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri na wataka kuambia tu wapenzi wa Fountain Gate, Singida Fountain Gate kwamba tayari maingizo mapya tayari wamesha kopi timu yao, so iko vile vile. Siku zote mimi kama captain wao huwaga nawaambia wao mashabiki wetu, sisi tunaenda kuipambania nembo yao ambao sisi wametukabidhi. Tunawaambia kila siku sisi tutaenda kupigana, iwe jua iwe mvua, tunaenda kuipigania nembo. Zaidi ya yote mpira ni dakika 90. Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa salama, tutaweza kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.